Katibu mratibu katika wizara ya afya Daktari Rashid Aman leo amewashauri wahudumu wa afya kupitia muungano wao wa madaktari nchini KMA kusitisha mgomo wao ulioanza siku 4 zilizopita ili waendelee kutoa huduma za afya kwa Wakenya katika nyakati hizi za janga la korona, kwa kuwa nchi haiwezi bila wahudumu walio katika mstari wa mbele kwenye mgomo.
Ours is to appeal to our healthcare workers to be able to continue to render these important services at this critical time, but at the same time enter into dialogue on the grievances that they may have.
Haya yanajiri hata baada ya mamlaka ya huduma za jiji NMS kuwa na siku 7 ya kutoa suluhisho kwa malalamiko ya wahudumu wa afya, yakiwemo ukosefu wa bima ya afya pamoja na vituo vya karantini vya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari wa kaunti ya Nairobi.
It's just basic them to give us a comprehensive medical cover, to promote the specialists who are working, to pay the locum doctors, to ease the shortage of doctors and employ more doctors, give us an isolation space, and more importantly, give us an isolation space and redesignate and promote the specialists.
Katibu mkuu wa muungano wa matabibu nchini KMPDU Thuranira Kaugiria aliongezea kuwa iwapo suluhisho itatolewa katika mkutano uliofanyika alasiri leo katika ukumbi wa jiji, basi hawatakuwa na budi ila kuendeleza mgomo wao kwa mpigo kuanzia kesho.
It's unfortunate that if that is not sorted out today, we shall be escalating the strike from tomorrow. We might probably possibly hit the streets. Hii ni mpaka mwisho. It's day 4 of many.
Katika taarifa ya kila siku kuhusu korona, jumla ya visa imefikia 33,557 baada ya watu 193 kuambukizwa virusi hivyo katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Waliopona ni watu 225 na wengine 6 kuaga dunia kutokana na makali ya virusi hivyo.
Today, 193 people have tested positive following the testing of 3,381 samples over the last 24 hours. This now brings the number of cumulative positives in the country to 32,557.
Nanok Lauren, TV47.